Hapa ni uwanja wa Kilimanjaro International Airport ama uwanja wa ndege wa kimataifa hapa KIA. Lengo kubwa ni kuona utekelezaji ama mwitikio wa watalii hasa baada ya Tanzania kufungua anga lake, kwa maana ya kwamba ni ruksa sasa watalii kuingia hapa nchini. Lakini tumefika hapa, kikubwa zaidi tumezungumza na uongozi, wametuonesha namna ambavyo wamejipanga katika kuhakikisha kwamba wanawapokea watalii wakati wowote ule, lakini pia wameweza kueleza namna ambavyo wameweka mikakati ikiwa ni pamoja na tahadhari ambazo wamezichukua ikiwa ni kuwapokea, lakini pia hata kuwaruhusu watu wengine kuondoka katika uwanja huu wa Kilimanjaro International Airport.
Labda kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweza kutupa moyo na kutuondoa hofu kutokana na hili janga la corona ambalo kwa kweli nadhani kila mtu lilimgusa. Lakini la pili, napenda nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kufungua anga la Tanzania na kuruhusu ndege kuanza kutua, na pia kuondoa ile karantini ambalo wageni kutoka nje walikuwa wanalazimika kukaa siku 14 kwa ajili ya uangalizi maalum. Kwa hiyo tukawa tunakumbuka tarehe 18 mwezi huu ndipo tulifungua rasmi anga la Tanzania na Mheshimiwa Waziri alitangaza hilo. Lakini ya pili nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Engineer ISACK Kamwelwe, naibu wake Mheshimiwa Nditiye, pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, sekta ya uchukuzi, kwa kweli kwa kazi kubwa wanaoifanya. Maana baada ya kufungua anga kwa kweli walitupa maelekezo na walitufuatilia kuona namna gani tumejiandaa kwa ajili ya kuanza operations za ndege. Sasa nikija kwenye swali lako la namna ambavyo tumeathirika na hii COVID-19. Kikweli hiyo hali tulianza kuiona kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu mpaka mwezi wa tatu ambapo hizi ndege za kimataifa zilisitisha safari zao. Kwa hiyo tukiangalia unakuta kwamba katika kipindi kama hicho mwaka jana tulikuwa na wastani wa abiria 28,000 kwa mwezi, lakini abiria hao wa kimataifa kwa kipindi hiki cha baada ya corona kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu mwaka huu tulikuta kwamba ilishuka mpaka kufikia kiasi cha abiria 19,000 kwa mwezi. Lakini ilipofika mwezi wa tatu ndio ndege zote zikawa zimesitisha kutoa huduma zake katika uwanja wetu. Lakini pia ukija hata upande wa abiria wa ndani, yani domestic, lakini tukiwa kipindi cha kuanzia Januari mpaka Machi kwa mwaka jana tulikuwa na wastani wa abiria 25,000 kwa mwezi, lakini mwaka huu ilishuka mpaka 15,000. Tahadhari ni almost ni zile zile, isipokuwa kuna mapungufu ambayo labda yalikuwepo wakati huo ambayo sasa tumeona ndio tumejaribu kurekebisha, kwa sababu kwa mfano mwanzo hatukuwa tumeweka sanitizer, tuliweka baadhi ya sehemu, lakini sasa hivi tumeongeza hilo. Lakini pili, upande wa sehemu ambazo abiria wanapumzika ni kwamba mwanzo hatukuwa ilikuwa yani abiria wanakaa karibu karibu, lakini sasa kwa sasa hivi kwa sababu tunajua kabisa kwamba tutaanza hizi operations wakati ambapo ugonjwa bado uko duniani, na tunajua kwamba huko Ulaya nafikiri ndio ulikuwa umeenea sana kulingana na taarifa ambazo tunaziona kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni lazima tuchukue tahadhari za ziada. Mpaka sasa hivi tuliweza kufanikiwa kupata ndege ya Ethiopia ambayo ilianza kubeba mizigo hapa kwetu mwezi wa nne, na tunashukuru inafanya safari zake karibu mara tatu au wiki nyingine mara mbili kwa wiki. Kwa mpaka sasa hivi tumefanikiwa kusafisha tani 510 mpaka jana. Jana ndio imekuja jana kubeba mizigo. Kwa hiyo tumeshasafisha tani 510. Na bado kuna mizigo ambayo imekuwa inaingia ambayo na zenyewe ni zaidi ya tani 30 ambazo zinaingia kutoka nje. Kwa hiyo tunaona kwamba pamoja na ile ugonjwa kutokea, lakini limefungua mlango mwingine, lakini ni kwa juhudi za Mheshimiwa waziri wetu ISACK Kamwelwe, naibu wake Mheshimiwa Nditiye na katibu mkuu wa wizara.
Ndugu mwandishi habari, kwanza tunashukuru kwa ujio wenu kuja hapa kujua nini kinachoendelea katika uwanja wetu wa kimataifa wa KIA. Sisi kama idara ya afya au kama wawakilishi wa Wizara ya Afya, tuna jukumu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunailinda jamii yetu kwenye masuala mbalimbali ya afya, hasa kwa magonjwa yote ambayo ni tishio. Na kama tunavyojua sasa hizi ugonjwa tishio ni ugonjwa wa corona, ambako dunia nzima imeathirika kutokana na ugonjwa. Kwa hiyo kitaratibu sisi kwanza tuna miongozo yetu, pia tuna SOP kwa maana Standard Operating Procedure ambazo zinatuongoza sisi ili kuweza kuhakikisha kwamba masuala yote ya kiafya katika uwanja wetu wa kimataifa Kilimanjaro yanaenda sawa. Kwa mfano, kwa abiria wote ambao wanakuja kutoka nje ya nchi, kinachofanyika wakifika hapa, kwanza kwa mazingira sasa kuhakikisha kwamba wote wamevaa vifaa kinga, hasa barakoa. Na wakifika hapa kwa hatua ya kwanza ambacho tumejipanga sasa, tutahakikisha kwamba wakifika hapa ni kuweza kwamba kuhakikisha barakoa ambazo wamekuja nazo wanazivua hapa, na kuna vifaa ambavyo vimeandaliwa kwa maana ya dustbin ambazo ni special kwa ajili ya kuhifadhi barakoa. Kwa watazivua na kubadilisha barakoa nyingine mpya, then wahakikisha wanatakasa mikono yao kwa kutumia alcohol based sanitizer, hizo ambazo ni sanitizer ambazo zimepangwa na zina uwezo mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba kama ni kuondoa hao virusi au kupunguza wingi wa virusi katika maeneo ya mikono. Kwa hakikisha takasa mikono yao, kinachofuata ni kupimwa joto la mwili. Na sisi kama uwanja wa ndege Kilimanjaro tumejiandaa, tuna vifaa vya kutosha, hasa hizo handheld thermoscanner ambazo hizo zinashikwa mkononi na kuweza kumpima abiria moja baada ya mwingine. Na pia kuna thermoscanner nyingine ambayo inaitwa ni walk through thermoscanner. Hiyo ambayo ipo eneo la mwanzo kabisa kwa abiria wote ambao anapita, basi inakuwa kama katika mfumo wa kompyuta ambayo inasoma picha kila abiria na kuonyesha joto la mwili la kila abiria. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni hatua ya kwanza. Wakitoka hapo, basi kuna maofisa ambao wanakuwa wamekaa sehemu kwa ajili ya ukaguzi zaidi. Kwa hiyo watakupima joto kwa mara ya pili ili kuweza kuamini zaidi matokeo ya hayo vipimo. Na baada hapo kuna fomu ambazo zinaitwa Traveler Surveillance Form. Hizo ni fomu maalum ambazo zina uwezo wa kumdadisi abiria kama ana hali gani ya kiafya, kama ana dalili zozote ambazo zinaendana na huo ugonjwa wa corona. Kwa hiyo abiria wote ambao anashuka lazima ikabidhi hiyo fomu kwa mtaalamu wa afya hapa, na yeye mtaalamu wa afya ataweza kuchunguza vizuri hiyo fomu kama imejazwa vizuri na kama kila kitu ambacho kinahitajika katika fomu kimejazwa kwa umakini. Kwa baada ya kujiridhisha kwamba amejaza vizuri fomu na kujiridhisha joto lake lipo vizuri, basi abiria anaruhusiwa kuendelea na shughuli nyingine au kuendelea na hatua nyingine za kiuhamiaji na hatua nyingine za customs. Kwa niweze kusema tu kwamba sisi tupo vizuri, tuna kila vitendea kazi ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha abiria wetu wanafika wakiwa salama na kuhakikisha kwamba abiria wetu wanatoka hapa uwanja wa ndege Kilimanjaro wakiwa salama kuelekea maeneo mengine ambayo wamekuja kutembelea. Tuna eneo maalum ambalo tunaitwa ni isolation au temporary holding facility. Hicho ni chumba maalum ambacho kimeandaliwa kwa ajili kwa watu wote ambao wataonyesha zile dalili ambazo zinaendana na ugonjwa wa corona. Na tuna usafiri ambao ni mzuri kabisa, tuna ambulance ambazo ni standards zipo uwanja wa ndege KIA. Kwa abiria yote ambaye atabainika kwamba anaonyesha dalili zote ambazo zinaendana na ugonjwa wa corona, basi atachukuliwa na hiyo ambulance na wataalamu wetu ambao ni wazuri kabisa kupelekwa katika hilo eneo kwa ajili ya uchunguzi zaidi na kwa ajili ya huduma ya kwanza. Muda huo kunakuwa na mawasiliano mazuri kabisa kutoka kwenye timu ya mkoa kuanzia mganga mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa wilaya ili kuweza kuandaa timu yao maalum ambayo inaitwa ni Rapid Response Team, nao waweze kuja na kuweza kuchunguza na ikiwezekana kuchukua sampuli za mtu ambaye tumemhisi kwamba ana dalili za ugonjwa wa corona. Tuna hizo nguo rasmi au tunaita ni full PPE ambazo kuanzia kichwani mpaka miguuni ambazo tuna seti za kutosha, na inapotokea tunamhisi mtu yote ambaye ana hizo dalili, basi wataalamu huwa wanazivaa hizo kuanzia eneo hili la ukaguzi mpaka eneo la ambako tunaenda kumhifadhi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo zipo na zipo za kutosha na tunajipanga kwa hilo na tunafanyia mazoezi kwa sababu zina taratibu zake jinsi ya kuvaa na jinsi ya kuvua, kwa sababu wataalamu wengi wamekuwa wakiambukizwa hasa katika hii stage ya kuweza kuvaa na kuvua mavazi, kwa sababu ukimhudumia mtu ambaye ni muhisiwa wa ugonjwa wa corona, kama kweli ana hao wadudu na maybe wale wadudu wakawa wamekuja mwilini mwako au wamecontaminate maeneo yako ya nje ya mavazi, na wakati wa kuvua usipochukua tahadhari, usipofuata hatua za kuvua, basi ni rahisi na wewe kuweza kuambukizwa. Kwa hiyo mavazi yapo na zipo zinazoitwa ni standard operating procedure, jinsi ya kuvaa na kuvua. Kwa kila hatua ina mwongozo wake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.